Moja kati ya vitu ambavyo klabu ya soka ya Yanga inajilaumu sana kuvifanya ni kitendo ambacho walikifanya Disemba 30 mwaka 2019. Disemba 30 mwaka 2019, klabu ya soka ya Yanga iliingia mkataba wa miaka miwili na mchezaji ambaye anajulikana kama Yikpe Ghislain Germain. Waliingia naye mkataba wa miaka miwili wakimsajili kutoka Gor Mahia. Kogalo hawa wanashiriki ligi kuu nchini Kenya. Walimsajili na kumpa mkataba wa miaka miwili, na pia hawakufanya hivyo tu, walimpa jezi yenye heshima, jezi namba 9 ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga na timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, Boniface Ambani alidondoka katika ukurasa wa goal.com na kuandika iliyo ya moyoni ambayo alikwisha kuongea na viongozi wa klabu ya soka ya Yanga waliokuwa wanataka kumsajili huyu Yikpe. Anasema hapa, namnukuu Boniface Ambani, anasema niliwaonya Yanga wasimsajili Yikpe na sasa kila mmoja analia. Nilimwangalia akiwa Gor Mahia, ukimbiaji wake ni mbovu, mguso wake wa kwanza wa mpira ni mbovu, mguso wake wa kwanza wa mpira ni mbovu. Huu mguso anaoongelea hapa ni first touch akiwa uwanjani. First touch yake ni mbovu, ni mbaya mara zote, anakimbia bila mpango, umaliziaji wake sio mzuri. Yikpe ni mchezaji mmoja mrefu ambaye anaonekana kabisa ni mrefu, ana mwili mkubwa, amekuwa na ukimbiaji ambao sio mzuri, yani sio wa kichezaji, ukimbiaji ambao yani anakuwa ana miss vitu ambavyo mshambuliaji kama mshambuliaji anatakiwa kuwa navyo. Hichi ni kitu kimoja ambacho klabu ya soka ya Yanga inajilaumu sana kukifanya. Kingine walikifanya tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2020. Waliingia uwanjani katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na kucheza mechi ambayo ilikuwa ni ya nusu fainali ya ligi ya kombe la shirikisho ambayo ni Azam Sports Federation. Walicheza mchezo wa nusu fainali ambapo baada ya dakika 90 walijilaumu sana, walikula kipigo cha mabao 4-1 kutoka kwa watani wao wa jadi klabu ya soka ya Simba. So usisahau kusubscribe, kulike, kushare na